Karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com, na leo niko katika kipande cha pili cha namna ya kutambua habari na taarifa za uongo na uzushi mitandaoni. Nikukumbushe tu, mitandao ya kijamii imejitokeza na kuendelea kuwa vyombo vya kusambaza habari na taarifa mbalimbali kwa mifumo mbalimbali ili kupata habari na taarifa zilizo sahihi. Watumiaji wa mitandao ya kijamii wanapaswa kujilinda dhidi ya habari na taarifa za uongo na zile ambazo ni za uzushi. Watumiaji wanaotegemea mitandao kama vyanzo vya habari na taarifa wanaweza kutambua iwapo habari na taarifa hizi ni za uongo, uchochezi, uzushi au kutusi watu wengine. Kuna namna ya kugundua iwapo habari ni ya ukweli au la. Leo naingia katika nafasi ya tatu. Chunguza chanzo cha habari. Hakikisha kwamba habari imeandikwa na mwandishi ambaye unamwamini kwamba ana sifa ya kuandika ukweli. Kama habari inatokana na taarifa za taasisi ambayo huifahamu, chukua hatua za kujiridhisha. Namba 4, angalia usanifu au mpangilio usio wa kawaida. Tovuti nyingine za kugushi zinakuwa na mpangilio wa maneno na usanifu usio wa kawaida. Kuwa macho ukiona dalili hizi. Angalia vizuri picha. Mara nyingi habari za uongo zinakuwa na picha za kawaida na za video ambazo zimechakachuliwa. Inawezekana picha au video vikawa ni vya ukweli, lakini vikawekwa kwa mpangilio ambao unaleta maana tofauti na ile ya awali. Ukiona hili, tafuta chanzo cha picha ili kuhakikisha ilikotoka. Kagua, chunguza tarehe. Habari za uongo zinaweza kuwa na tarehe ambazo hazina mantiki au hata tarehe ambazo zimebadilishwa. Jambo la saba, thibitisha vyanzo vya habari. Chunguza vyanzo vya mwandishi wa habari husika ili kuthibitisha uhakika wa habari ambayo haina maelezo ya kuthibitisha uhalisia wake. La nane, linganisha taarifa na vyombo vingine vya habari. Iwapo hakuna chombo kingine chochote kinachotoa taarifa hiyo, ni dalili kwamba habari hiyo ni ya uongo. Habari inayoandikwa na vyombo vingi ina kila dalili ya kuwa ya ukweli. Bado tunaendelea kupeana elimu kuhusiana na namna ya kutumia mitandao ya kijamii. Mimi ni Pasco Mwakioma. Endelea kuwa karibu na Millard Ayo kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina letu ni moja tu, Millard Ayo.